Jumuiya ya Umoja wa Wanawake wa Chama cha Mapinduzi UWT wilaya ya Songea imeanza ujenzi wa nyumba ya katibu wa jumuiya hiyo katika eneo la Namanditi, ujenzi ambao unatarajiwa kukamilika ifikapo mwishoni mwa mwaka huu. Wakiadhimisha miaka 46 ya Chama cha Mapinduzi, viongozi wa UWT mkoa wa Ruvuma wametembelea na kupanda miti katika eneo hilo ikiwa ni sehemu ya maadhimisho hayo. Hapa katibu wa UWT wilaya ya Songea Beatrice Mchikoma anatoa ripoti ya ujenzi huo.
Kiwanja hichi unachokiona hapa kina ukubwa wa ekari 2.5. Kiwanja hiki kilikuwa kina kesi toka mwaka 2019. Kiwanja hiki cha UWT tumepambana kesi, kamati ya utekelezaji UWT wilaya tukishirikiana na uongozi wa mkoa, katibu wa UWT wa mkoa ndugu Rehema Hosea Mpagike ametupa ushirikiano mkubwa sana mpaka kuja kufanikisha kiwanja hiki kurudi mikononi mwa UWT. Mwaka jana mwezi wa 6 tarehe 20 kesi hii tuliweza kushinda kwenye mahakama ya ardhi na hatimaye kupata hukumu ya kesi. Baada ya kutoka ile hukumu, UWT tuliona ni vema tuweke tu foundation kwa haraka ili mtu ajue kwamba hiki kiwanja kipo mikononi mwa UWT. Ndiyo maana hii foundation unayoiona hapa mbele ilijengwa kwa uharaka ili kukitunza hiki kiwanja. Lakini lengo la hii foundation tunajenga nyumba ya mtumishi katibu wa UWT wa wilaya. Tuna changamoto kupitia ujenzi wetu huu. Changamoto ya kwanza tunayokutana nayo, kwanza kifusi. Tumeijenga hii foundation bado haijaisha, tuna malengo ya kuitaka kumalizia. Changamoto ya kwanza kifusi cha kujaza kwenye hii foundation, lakini pia changamoto nyingine ni uhaba wa kupata simenti, lakini pia fedha za kumlipa fundi. Hizo ndizo changamoto ambazo tunakutana nazo katika kiwanja hiki.
Rehema Hosea ni katibu wa UWT mkoa wa Ruvuma, anasema wameridhishwa na mwenendo wa ujenzi huo, huku akiongeza kuwa jumuiya itaendelea kusaidia ujenzi huo ili kuhakikisha unakamilika.
Katika mipango yetu au malengo ambayo yameletwa ambayo yanatakiwa yafanywe katika maadhimisho haya ni pamoja na kukagua miradi ya jumuiya. Kwa hiyo kama ngazi ya mkoa tukaona ni vema pia kuja kuona hatua ambayo nyumba ya mtumishi imefikia, na pale ambapo tutaweza kusapoti basi tutasapoti. Lakini pia huu ni mwanzo tu kwa chochote tutakachosapoti, kwa sababu wote bado tuko hapa mjini na ujenzi unaendelea kwa namna yoyote, iwe kwa nguvu, kwa pesa, Mungu atakapokuwa ametujalia ngazi ya mkoa, basi tutaendelea kusapotiana ili hii nyumba ya mtumishi kwa malengo mliojiwekea inapofika mwishoni mwa mwaka huu, basi tuone mtumishi wetu amefanya nini, amehamia kwenye nyumba hii.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa UWT mkoa wa Ruvuma Elizabeth Ngongi anasema pamoja na ujenzi huo, jumuiya hiyo ina jukumu la kujitegemea kiuchumi kwa kuanzisha miradi.
Maagizo ya kutoka UWT makao makuu pamoja na kujitegemea katika makazi, vile vile jumuiya zote tunatakiwa tujitegemee katika uchumi. Nimesikia maombi yenu, lakini pamoja na kujenga nyumba hii inatakiwa pia tufanye hima kuanzisha mradi wowote ule tutakaofikiria wa kiuchumi kwa ajili ya kuingiza pesa ambazo pia zitatusaidia na ujenzi huu.
Mko wapi kwani nyinyi?
Sisi kama mkoa, pamoja na kusikia na hali jinsi ilivyo, tumekuja leo, tutachangia mifuko 13 ya simenti kwa ajili ya kuendelea na hiyo sio
Mko hospitali au mko hapo Haina shida, sisi ndio tunatoka huko.
Kamati ya utekelezaji tunawashukuruni sana.
mwisho. Kila tutakapokuwa tunaweza kupata chochote, tutakuwa tunaendelea kusaidiana ili na sisi tuweze kujitegemea wenyewe katika shughuli zetu.
Asante sana mwenyekiti. Asante mama yetu, asante, asante sana, asante, asante sana, asante mwenyekiti.
Katika ziara hiyo, UWT mkoa wa Ruvuma imechangia mifuko 13 ya saruji ya kukamilisha ujenzi huo, huku wakimalizia kwa kupanda miti katika nyumba ya katibu wa UWT mkoa wa Ruvuma. Hii ni Toka Zamani TV, mimi ni Shehani Mzaina. Asante kwa kuwa pamoja na sisi. Ili kupata taarifa kiganjani mwako, tafadhali subscribe, bonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa za habari mpya. Lakini pia tunapatikana Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Tunatumia jina la Toka Zamani TV.